So tutaanza na NTV.
I have a question. What would be your reflection on the
You are directing the question to who?
Either of the principals, Mheshimiwa Riggy G or Kalonzo?
Yeah.
What would be your reflection on the ongoing pre-coalition talks between UDA and ODM?
But they are the ones who
Sasa my simple answer to you, pilipili usioila ya kuwasha nini?
You are the one who are supposed to answer.
Kazi yetu ni kuondoa hao, whatever they do. Yeah, we were asked that question during the interaction with the radio. Of course, William Ruto is determined to obliterate any memory of Raila Odinga. And I can tell you I'm qualified to speak the mind of our late brother Raila Amolo Odinga. It's very unfortunate that some sections of that party have agreed to be completely, completely decimated. But of course, the minds and the mindset, we know that ODM was strong in the coast region. But now we are there. So for those orphaned ODM leaders and others, wafuasi, tuko pale. Mimi nilikuwa Uncle Steve.
K24.
Naitwa Boniface Msangi kutoka runinga ya K24.
Sauti kidogo.
Msangi kutoka runinga ya K24 na runinga ya Kameme TV. Swali langu litakuwa kwa Rigathigachagua. Ujio wenu Pwani umeweza kupokelewa vizuri. Je, Mlima Kenya tumeweza kuona pia Ruto amepanda kule sasa. Unazungumza vipi swala hili la
Asante sana. Mimi niko hapa kwa matembezi ya familia. I have come to look for my cousins. Na wamenipokelea vizuri, vizuri sana na tunaongea na makuzo hapa, tunapanga mambo yetu kama familia. Pale mlimani hao watu ya huko ni watu ya ajabu na ni wafanye biashara, na tumekubaliana biashara, mambo yetu na William Ruto pahali imebaki ni biashara peke yake. Anakuja anazungumza uongo, analipa, anaenda. Na unajua kusikiza uongo pia ni bei kali. Pale Murang'a jana ameongea uongo, amelipa watu. Waziri anaitwa Alice Wahome amesema nataka Ndindi Nyoro aingie serikali. Watu wote wamesema hakuna. Roho yao hapana iko huko. Wao walikuwa wamelipwa 2,000 kusema one term. Hiyo 2,000 haikuhusisha mambo ya kuingia kwa serikali. One thing at a time. Hao watu wanalipwa for a specific reason. Wakuje mkutano waseme one term 2,000 waende nyumbani. Ukitaka waingie serikali hata ukiwalipa ni ngumu. If you remember, tulienda pale Ol Kalou kwa mazishi ya marehemu Kiarao. Watu wameletwa hapo 8,000 na William Ruto amewalipa kila mtu 2,000 kuja kumsikiza. Nilipofika pale wakatangaza pahali roho yao iko. So those meetings are paid up meetings. William Ruto cannot hold a meeting that is organic in the mountain. He has to pay people. Na mimi ndio nime-encourage watu wetu, vile hii pesa imeibiwa, mkikosa kukula itakuliwa na wengine, hakuna hasara mtaenda kuikula. Lakini nimeambia watu hiyo pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z, ingine ni ya wagonjwa wa Kenyatta National Hospital. So tumekubaliana na watu pale mlimani, hiyo pesa usipeleke nyumbani, usilipe nayo school fees, usinunue mbuzi. Hiyo pesa inakuliwa tu hapo sokoni, watu wakule, wakunywe maji, pombe, nini. Jana Murang'a imetumika karibu 50 million mpaka change imekosekana. Ilikuwa kila mtu ako na 1,000 moja. Sasa muuzaji wa baa anasema, na unajua hakuna uitishe vitu inatoshana na 1,000. So pale mlimani ni mambo ya biashara. Huyu Kasongo ananyolewa na Wakikuyu. Wakikuyu wanasema huwezi zika ndovu na pembe, lazima ung'oe pembe ndio uzike ndovu. The issue of William Ruto and the mountain and indeed the rest of Kenya is finished. We were here, tumepitia pale Voi one time, tumepita pale Samburu, Mazera, Ukunda, Magarini, Likoni, everybody one time. In fact, kibarua iko kwetu, wanatuambia mtoe mtu moja. Hatutaki kujua ni nani atakuwa rais, lakini tunajua ni nani hatakuwa. So kazi iko kwetu hapa viongozi. We are the people who can let the people of Kenya down. So the issue of Ruto at the mountain is not an issue. Wacha aendelee, akitafuta pesa ingine arudi. Jana amesaidia watu ya Murang'a na muomba akipata nafasi akuje pale Nyeri. Watu huko wanamhitaji wapate kitu ya kukula. Akipata akifanikiwa tena akuje Kirinyaga. Akikaakaa Meru, namna hiyo namna hiyo namna hiyo. Hata pale Ol Kalou iko by election, watu wanangoja pesa yake. Wanangoja sana. Na aweke pesa ya kutosha. Sababu pia hiyo watu ni watu walipigania uhuru, Ni watu pia wanahitaji heshima. Hii 2,000 3,000 hapana, hiyo those are freedom fighters, 10,000, 15, 20 kwenda mbele. So ndio tuheshimiane, si ndio?
Also launching projects that are not in the budget.
Na tena jana ameenda hapo ku launch project na Matinga akiondoka, Matinga imemfuata. And that's why I disagreed with him, because mimi sitaki ukora. I'm not a con man. Launching projects that are not budgeted is an insult to the people. Yesterday he went with some tractors to Murang'a. By the time he arrived in Nairobi, the tractors had left. And that is the modus operandi of his administration. And people know. That is why wanaenda kuchukua pesa, wasikize uongo, waende nyumbani. And as long as analipa much more than laborers, pale kuchuna majani chai ni 600. If he can pay a little bit more than 600, watu wanawachana na chai kwa sababu yuko kwa shamba, hakuna pahali naenda, wanamsikiza, wanachukua pesa, the following day wanaenda kuchuna chai. Iko namna hiyo. Sawa.
Swali ya mwisho na niwapatie utaratibu. Tukitoka hapa tunaenda Kongowea sokoni, tukitoka hapo Kengeleni, alafu tutapitia Mwembe Tayari. Mwembe Tayari tayari barabara moja imefungwa kwa sababu wanasikia tunakuja hapo. Kongowea sokoni wameweza kuondoa maafisa wote wa polisi, na Tononoka pia nasikia wanataka kututatiza.